Leo nimekuwa na ziara kupitia maeneo ambayo wakala tumekuwa tukifanya ukarabati mbalimbali wa nyumba za kuishi, lakini pia nyumba za viongozi. Tumetembelea maeneo mbalimbali kutokea mjini, tumepita Mikocheni, lakini pia tuko sasa hivi Masaki. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba jitihada kubwa sana imefanyika katika ukarabati, hususan katika kuhakikisha kwamba majengo yote yanakarabatiwa upande wa nje, rangi na kuhakikisha kwamba mapaa yanakuwa yako sawasawa, lakini pia tunaweka nembo kwa ajili ya utambuzi wa majengo kuhakikisha kwamba majengo yote ambayo yako chini ya wakala wa majengo yanatambulika. Jambo la muhimu la kujivunia ni kwamba haya mambo yote ambayo yanafanyika yamefanyika kwa kupitia kiwanda cha TBA. TBA tuna kiwanda ambacho tunatoa matofali ambayo ni bora sana. Kwa hiyo hizi fensi zote ambazo zinaonekana, uzio ambazo zimejengwa kutokana na matofali ambayo yanafyatuliwa kutoka kwenye kiwanda cha TBA ambacho kiko Magomeni. Hali kadhalika kwenye paving ambazo zitaoneshwa hapa na ambazo mtaweza kuziona zinatoka katika kiwanda ambacho kiko Magomeni.
Kwenye upande wa magorofa imefanyika kazi kubwa ya kukarabati magorofa haya, kwanza kwa kuhakikisha mifumo ya maji taka inarekebishwa, tumerekebisha mifumo ya maji taka, lakini pia tumepiga rangi za wakala, majengo haya yamepigwa yote rangi za wakala, lakini pia tumefanya na taratibu zimekamilika kwa ajili ya kurekebisha upande wa roof ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti uvujaji wa maji kwenye eneo hilo kutoka kwenye mapaa ya juu ambayo yamejengwa kwa zege. Hiyo ni kwa upande wa magorofa, lakini kwa upande wa nyumba za chini, umefanyika ukarabati mkubwa sana. Ilikuwa ni nyumba za zamani, ni chakavu na nyingi zao zilikuwa ni kama vile zimetelekezwa kutokana na hali ya uchakavu iliyokuwa nazo nyumba hizo. Kwa hiyo kwa upande wa nyumba ndogo umefanyika ukarabati mkubwa, kuanzia kwenye mapaa kumepauliwa upya, nyumba zimepigwa plasta upya na kuwa skim, lakini zimeboreshwa kuwa za kisasa. Nyumba hizi sasa hivi zimerekebishwa kiasi kwamba vyumba kwanza vyote kwenye hizi nyumba sasa hivi ni zinajitegemea, kwa maana ni self-contained bedrooms, zina master bedrooms za kisasa, lakini hata vifaa ambavyo vimefungwa kwenye nyumba hizi ni za kisasa ikiwemo kamera. Lakini tumehakikisha zinawekewa fensi